Wasafi TV imetoa ajira kwa vijana wengi, wakiwemo yani makameramani, maedita, lakini pia waandishi wa habari, ikiwemo pia hata watangazaji. Sasa kilichotokea hapo katikati kwamba Wasafi TV kufungiwa, japo kuwa kinaendelea, vipindi vyao vinaendelea kuruka kupitia YouTube channel yao, ila kinachoendelea mpaka sasa hivi kuna mambo mazito sana ambayo yamekuwa yamegubikwa nyuma ya pazia kwamba kilichosababisha mpaka hiyo TV kufungiwa, chanzo cha kufungiwa hiyo TV, lakini pia maugomvi. Hii inazungumziwa kwamba kuna ugomvi wa kisiasa ambao umepelekea mpaka Wasafi TV kufungiwa. Sasa unachotakiwa ukifanya wewe, kaa hapo hapo nikujuze mwanzo mpaka mwisho nini kilichotokea, lakini kwanza nikujuze kuhusiana na tasnia ya habari, nini au waziri wa habari alichokizungumza, tamko alilolitoa kuhusiana na Wasafi TV kufungiwa na alichokizungumza baada ya kuhojiwa na media fulani hapa Tanzania ambayo ilikuwa ni TV, akaweza kuhojiwa, lakini akasema pamoja na dhamira ya serikali ya kuweka mazingira wezeshi ya ukuaji wa tasnia ya habari, sanaa na michezo, malengo hayo lazima yaendane sambamba na maadili, mila, desturi na uhifadhi wa utamaduni wa nchi yetu, kuhakikisha umeheshimiwa na kulindwa kwa kutumia katiba, sheria, kanuni zilizopo. Na hicho ndicho alichoweza kukiandika, lakini pia amesema kuhusiana na Wasafi TV, wametambua na kujutia kosa lao, wameomba msamaha na wameonyesha nia njema kwamba wana makusudi ya kusimamia haya yaliyotokea yasijirudie. Wizara tunaendelea na jitihada za kuona jambo hili linapata mwelekeo utakaolinda ajira alizoanzisha alizozalisha kwa vijana ambao tayari wapo wanafanya kazi na, lakini pia akisema uwekezaji uliofanyika bila kuvunja sheria za nchi. Lakini pia akamalizia akasema waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa ameambia hayo maneno alipokuwa akipiga na story na AyoTV. Lakini pia akasema jioni hii kufuatia TV hiyo kupewa adhabu ya miezi 6 na TCRA. Hakika ni kifungo kirefu sana ukizingatia hawa jamani wafanyabiashara, lakini pia sio wafanyabiashara tu, hawafanyi biashara peke yao, kuna watu ambao wanashirikiana nao katika biashara. Sasa nikukumbushe tu kwamba katika media yoyote ile lazima kuwe na uongozi. Sasa kuna viongozi ambao wanasimamia, lakini pia kwenye swala la uzalishaji wa TV, kuna FM lakini pia na TV. Yani FM wanajitegemea, yani Wasafi FM wanajitegemea kivyao, lakini pia kuna Wasafi TV ambapo lazima kuwe na management kama hivyo jinsi ilivyo. Japo kuwa viongozi waliopo Wasafi TV wanaweza kawepo na Wasafi FM, yani Wasafi Media. Sasa kuna watu ambao lazima wajitegemee, na maanisha waandishi wa habari, na maanisha kuna watu ambao wanapiga picha, wale wanaoshoot video, lakini pia wanao edit picha hizo, lakini ikiwemo watangazaji, waandishi wa habari pia wapo wanaoenda kuzisaka hizo habari kwa ajili ya kuweka katika TV yao. Lakini sasa ikifungiwa inakuwa ni changamoto kubwa, na ikumbukwe wanapofungia kuna wafanyabiashara wengine wanaumia ambao wamewekeza pesa zao kwa ajili ya kuonyesha matangazo yao katika hiyo TV. Sasa bila hicho kitu inakuwa ni kigumu na kinaumiza sana, na ndio maana hili swala limewaumiza sana uongozi mzima wa Wasafi TV. Na sio uongozi tu, hata wafanyakazi wengine wa chini lazima wakapumzike nyumbani hiyo miezi 6. Sasa wakapumzike nyumbani, tayari umeshaharibu kitu au swala zima la ajira kwa hao vijana ambao walikuwa wanafanya kazi. Tunazungumzia vijana, yawezekana ikawa ni watu wazima, wazee wapo katika hivyo vitengo, lakini haswa asilimia kubwa ni vijana. Sasa kilichopo nyuma ya pazia ni kuhusiana na inasemekana, lakini inasemekana na sababu kubwa ya kufungia Wasafi TV ni kuhusiana na hii masuala ya haya mambo ambayo yapo ya kisiasa, lakini pia katika biashara. Nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba hakuna nchi yoyote ambayo imekuwa ikijitegemea na inafanya yenyewe kama yenyewe bila wafanyabiashara na wanasiasa kwenda pamoja. Siasa ikiwa stable katika nchi lazima wafanyabiashara na wenyewe wataenjoy, lakini kama kuna vita hata wafanyabiashara lazima wasumbuane na wagombane. Sasa kinachotokea sasa hivi katika kipindi kile cha kura za maoni, yani kusimamisha wagombea katika swala zima la vyama. Sasa ikumbukwe tu kwamba jimbo la Kigamboni Kulikuwa na watu wawili ambao kwa sasa hivi mmoja amepigwa chini, ambao watu hao walikuwa wanatazama kwa jicho zito sana, yaani inamaanisha aliyepita ambaye ni Ndugulile lakini pia na Paul Makonda. Hawa watu ndio waliokuwa wanakuwa na uzito mzito sana kwa kipindi hicho. Sasa inasemekana kipindi cha kampeni hizo za kura za maoni, huyo Ndugulile pamoja na Paul Makonda walikuwa wana vita fulani hivi. Sasa Wasafi TV ilisikika au ilifanya vizuri sana kwenye swala la kumsimamia mlezi wao, yani Paul Makonda, kitu ambacho kwa waziri au huyo Ndugulile ilikuwa nimekuwa ni yani changamoto kwake, akaona hii visa nipeleke kwenye media yao au media ambao wanaisimamia kama mlezi. Ndicho kilichotokea inavyosemekana, lakini sasa hayo ni maneno ambayo watu wanazungumza, hayajathibitishwa kwa chochote, ambacho mpaka sasa hivi imepelekea Wasafi TV ipigwe chini, yani imepigwa pini, imefungiwa miezi 6, na hili swala bado linaendelea kushughulikiwa kwa sababu mkurugenzi wa Wasafi Media yani Diamond Platnumz anazidi kuhangaika katika sehemu ya ambazo ni husika, ya inamaanisha Wizara ya Habari, lakini pia yawezekana na uhakika hata mkuu wa nchi lazima anafuatilia ili tu at least aweze kulegezewa hilo. Hicho kifungo ni kifungo kizito sana, miezi 6 kwa mfanyabiashara kufungiwa kae tu nyumbani relax ni kitu ambacho ni kizito sana. Sasa hicho ndicho kinachoendelea na hilo tamko ndilo lilotoka kwenye Wizara ya Habari, ambapo wamezungumza kwamba linaendelea kushughulikiwa na huenda hicho kifungo au hiyo adhabu ikalegezwa na tukashuhudia tena ikirudi Wasafi TV hewani na ikianza kufanya matangazo yake kama kawaida. Sasa hiyo kitu inaumiza sana, hata wengi wamekuwa wamekasirika, wanalalamika, na kila mmoja ameweza kuzungumza kwa namna yake ili tu Wasafi TV iweze kurudi hewani. Mimi pia binafsi ni mmoja wa wanaoomba Wasafi TV iweze kurudi hewani kwa sababu kuna watu wengi sana wanategemea hiyo Wasafi TV iwepo hewani na wao waendeleze kuweka kuneemeka, yani ajira iendelee kuwa sawa na watu wengine waendelee kunufaika. Na mbaya zaidi ni kwamba kwa wawekezaji ambao wamekuwa pamoja na Wasafi TV, kwanza tuikumbuke kwa sasa hivi walikuwa pamoja na Tigo Tumewasha, ambayo Tigo waliwekeza pesa zao, na sio kuwekeza pesa zao tu, kuna vijana wengi ambao walikuwa wanaenda kwenye hizo concert kwa ajili ya kufanya show, kuandaa matamasha, kupamba na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi hawawezi kuendelea kwa sababu imeshafungwa. Yani sasa atakaye imefungwa sawa inaendelea, lakini haitarushwa kwenye TV, japo itaendelea kufanya kazi, lakini kuna biashara ambayo ilikuwa imewekezwa hapo, lazima italeta madhara na effect kubwa kwa wafanyakazi hao, aidha hata kwa biashara wafanya partners, business partners, namaanisha Tigo na kampuni zingine ambazo zilikuwa wako pamoja kwa ajili ya biashara iendelee kufanya kazi. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo yameweza kutokwa au yameweza kuzungumziwa au tamko la wizara husika, ambapo waziri wa habari ameweza kuzungumza hayo kupitia Ayo TV. Mtazamaji, kama una lolote, toa maoni yako.